Yes, wakati dunia pamoja na mataifa makubwa yanabarikiwa na wanasoka bora, Tanzania ilibarikiwa kuwa na wachambuzi bora. Mmoja wa wachambuzi bora ni bwana mdogo ALLY Kamwe ambaye dunia inamfahamu kama mchambuzi nguli kweli kweli. Katika miaka hii miwili unaweza ukasema amefanya vizuri kwenye karia yake. Toka kumfahamu kwangu mimi nimemshuhudia kwenye ubora mkubwa kweli kweli, na leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kwanza kabla ya kuanza kuyazungumza kimichezo, nataka kumwambia happy birthday ALLY Kamwe.
Shukrani sana brother.
Ya, kwanza siku kama ya leo unakumbuka nini kwenye maisha yako ya kuanza kujitambua hapa duniani? Yaani siku hii ya leo ukikumbuka miaka ya nyuma ambako unafikisha umri ambao umefikia leo, unakumbuka nini?
Yaani nakumbuka kilichotokea siku kama ya leo au nakumbuka tukio gani siku kama ya leo?
Tukio gani bado linasimama kama tukio lako ambalo unalikumbuka mara kwa mara kwenye maisha yako hapa duniani ambako unafika leo?
Matukio yako mengi bwana, matukio yako mengi, lakini kubwa zaidi nafikiri ni tukio la kupata binti yangu. Yes, binti yangu najua alizaliwa mwaka 2019. Yeah, kwa hiyo siku ile mara ya kwanza nakuwa baba, ile moment siwezi kuisahau mpaka kesho.
Hongera sana kwa kuwa baba.
Shukrani sana.
Yes, tunaanza kuyaongea yale ya kisoka ambayo yamejiri kwa hapa Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania. Wengi wanatamani kujua Simba Sports Club baada ya kupangiwa na Orlando Pirates kutoka South Africa, je, watatoboa ama la? Kiuchambuzi zaidi tunaanza kudadavua moja baada ya lingine. ALLY Kamwe, majira ya jioni leo tumeona draw imechezeshwa na Simba amepangiwa na Orlando Pirates. Kwanza ukiwatazama Orlando Pirates kwa South Africa, lakini pia hata katika kombe la shirikisho, unaona ni wana ugumu gani kwa Simba kukwaa kisiki hicho kuelekea mbele?
Yeah, nafikiri Orlando amekuwa na sura mbili tofauti msimu huu, anavyocheza kwenye ligi na anavyocheza kwenye kombe la shirikisho. Kwenye ligi bado hajakuwa na performance ile unasema wow, kumkuta labda kwenye race ya nafasi ya kwanza ya pili. Yuko kwenye nafasi ya sita kama sikosei, lakini kwenye Confederation imekuwa timu tofauti kidogo, imekuwa na performance nzuri. Nafikiri watu wanaweza wakanisahihisha, hakuna timu iliyofanya vizuri zaidi kwenye hatua ya makundi kumshinda Orlando Pirates. Wamefanya vizuri zaidi, ndio timu iliyofunga magoli mengi zaidi, magoli 15, wenyewe wameruhusu magoli 5. Wameshinda kwenye michezo ya home, michezo ya away, na wameshinda kwa ushindi mkubwa sana ugenini. Walimfunga Royal Leopards goli 6 wakiwa ugenini, wakaenda kushinda dhidi ya Sura goli 2 wakiwa ugenini. Kwa hiyo wanakuonyesha ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri sana kwenye kombe la shirikisho msimu huu. Kwa hiyo ratiba kutoka Simba of course wamefanya vizuri, wameshika nafasi ya pili kwenye kundi lao. Kundi lilikuwa kidogo liko very tricky, unacheza dhidi ya Berkane, ni title favorite kwenye kundi lile, lakini pia iko ASEC, timu ambayo imekusanya vijana wengi potential. Watu nafikiri kwenye hizi michezo waliocheza kwenye makundi wamewaona ASEC, haikuwa timu rahisi. Ili Simba ameweza kupambana na kuhakikisha amepata nafasi ya pili na alitie point na huyu title favorite. Kundi la Orlando hapana, hawakuwa na title favorite, yani mtu anayepewa nafasi kubwa ya ubingwa. Alikuwa yuko Al Ittihad, yuko Jesora, yuko na Royal Leopards, lakini kundi la Simba alikuwepo title favorite Berkane, na Simba wakaweza kutie naye point. Simba kashika nafasi ya pili kwa sababu ya kanuni kwenye sheria zile za head to head, Simba amekuwa wa pili kwa sababu ya hiyo, lakini ameweza kulingana pointi na mtu anayeitwa title favorite, mtu anayepewa nafasi kubwa kuchukua hitaji. Kwa Simba pia hakuwa na matokeo mabaya, japo kwa numbers na performance kwa upande wangu nafikiri Orlando alikuwa na performance nzuri zaidi. Swali linabakia pengine walikuwa kwenye kundi ambalo ukiweza kusema hivyo kwamba kundi lao lilikuwa labda pengine, lakini yuko alikuwepo pale Ittihad, alikuwepo Sora, na kwa mpira wa Afrika hizi timu za kaskazini Algeria huko si timu rahisi kucheza nazo kwenye kombe la shirikisho au kombe la ligi ya mabingwa. Kwa hiyo tuwape credit wanaostahili kupata. Orlando wamekuwa timu bora kwenye hatua ya makundi, tunasubiri saa hatua ya 16 bora nini kitakwenda kutokea.
Yes, Mtanzania Mwanaafrika Mashariki, hii ni Bona TV, mimi ni Golden Boy James Sebo, nipo na ALLY Kamwe. Leo tunazungumza kile ambacho kimetokea jioni ya leo kwa wekundu wa Msimbazi Simba kupangiwa na Orlando Pirates. Kwa miaka ya nyuma Bernard Morrison, mchezaji wa sasa wa kikosi cha Simba Sports, alikuwa anachezea Orlando Pirates katika muda fulani hivi. Je, inawezekana akamsaidia kwa namna moja ama namna nyingine mwalimu Pablo kwenye mbinu zake, kwa sababu tunaelewa Pablo ni mgeni kwenye soka la Afrika?
Yeah, nafikiri anachoweza kusaidia labda ni culture tu ya pale, lakini kwa maana ya tactics maisha ni tofauti. Alivyoondoka Bernard Morrison na Orlando hii ni tofauti kidogo. Kwa hiyo anaweza akasaidia tu culture labda ya watu wa pale walivyo ndani kwenye klabu, wanaweza kujiandaa vipi kwenye michezo kama hii. Ni hivyo, lakini Pablo hatakiwi sana kutegemea kwa Bernard Morrison kupata mipango yake. Pablo anatakiwa ajiandae akijua anacheza na timu ambayo style of play ya Simba ni copy and paste ya Orlando. Wanacheza kwenye aina moja ya mpira, short passes, wako speed, wana depend sana kwenye technical player, wachezaji wenye ufundi. Simba unamuona kuna Sakho, unamuona kuna Peter Banda, si ndio? Lakini ukienda Orlando, nilikuwa nafuatilia hapa kesi ya Mhango, kama unakumbuka, Gabadinho Mhango alikuwa anacheza Malawi kwenye AFCON. One of the best winger ambao tuko nao Afrika. Yuko Orlando, alikuwa nafuatilia, alikuwa amesimamishwa wakati fulani na Orlando. Kwa fuatilia kuona kama amesharudi kikosini. Kwa hiyo ukipima kama Simba wanaye Peter Banda ambaye yuko Malawi, Orlando wanaye Gabadinho Mhango ambaye ndio top player wa Malawi. Kwa hiyo wote wanadepend kwenye wachezaji ambao wana ufundi, tunasema technical player, watu ambao wanaweza kufanya aina yako ya mpira ikawa inaburudisha, short passes, speed, na wana ufundi wa kuweza kushinda zile 1v1 situation. Kwa hiyo Pablo atakiwa ajue kabisa anacheza na mpinzani wa namna gani, na nafikiri ndo assignment yake ya kwanza baada ya draw kutoka, lazima aende deep kabisa kujua Orlando wanacheza vipi na waliwezaje kushinda idadi kubwa magoli wakiwa wanacheza ugenini. Lazima apate hizo information zote, kwa sababu kwa miaka ya hivi karibuni mashabiki wa Simba wanaamini huwa wanafanya vibaya sana ugenini, alafu wanashindwa kupindua matokeo nyumbani, ndio sababu inawafanya wanashindwa kuendelea kwenye hatua ya robo finali. Mara ya kwanza dhidi ya TP Mazembe bila bila wakafa 4 kule Kongo. Mara ya pili robo finali na Kaizer Chiefs 4 kule 3 hapa. Kwa hiyo wana hamu hiyo. Sasa hii iko very tricky kwa sababu huyu mpinzani anacheza naye ana uwezo pia wa kushinda ugenini tena kwa magoli mengi. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba sasa niboreshe mbinu zangu za ugenini, ukashangaa unaanza kupoteza mchezo wa nyumbani, na Simba wanaanzia hatua kwenye mchezo nyumbani. Kwa hiyo nafikiri Pablo hatakiwi kabisa kufikiria kwa Morrison anaweza akamsaidia nini. Anatakiwa afikirie zaidi kwenye kuiwaza Orlando yote, kwenye kuangalia silaha ambazo yuko nazo. Lakini pia Simba ana fixture ngumu April, kama umeangalia. Ana michezo takriban 6 kwenye mwezi huu. Kwa hiyo ana fixture ngumu. Kwa hiyo kwa mwalimu pia lazima uangalie squad ambayo kuna rotation unaifanyaje ili kuepuka majeraha, kwa sababu michezo mingi hapa kwenye Aprili michezo pia ya mtoano, mchezo muhimu. Ukiondoa mchezo wa Coast, mchezo wa Polisi, lakini kuna mchezo wa Pamba ambao pia ni mtoano, mchezo wa Kaizer mtoano, alafu kuna mchezo wa kuamua bingwa dhidi ya Yanga. Iweze ikawa ni title decider ya Aprili 30. Kwa hiyo ana fixture ngumu pia. Kwa wakati anafikiria kuhusu Orlando lazima pia angalie squad ambayo yuko nayo, anawezaje kuchezesha wale wachezaji aepuke majeraha, lakini pia bakie kwenye fitness nzuri. Si kazi rahisi kwa kocha wa Simba kwa mwezi huu.
Sio kazi rahisi kuwa Pablo kwa mwezi huu, kwa namna nyingine unaweza kusema hivyo. Wakati tunazungumza hivyo, kuna Watanzania wanaamini Clatous Chota Chama hakucheza kwenye hatua ya makundi. Kuna baadhi ya maneno yanaongelewa kwamba Chama anaweza akaanza kucheza robo finali. Kwanza ni kweli?
Hapana. Alafu sijui kwa nini. Unajua mimi naaminigi Tanzania sasa hivi uelewa wetu ni mkubwa sana wa mpira. Na hata wakati fulani nilikuwa nafuatilia takwimu hizi za watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii. Of course namba zinaongezeka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wanafuatilia taarifa. Yaani vitu vingine wanahitaji mchambuzi, mwandishi akaya kwambia, wewe inabidi tu uende kwenye simu yako, utaona zile kanuni za CAF, utaelewa kwamba Chama haruhusiwi kucheza kwa sababu tayari alikuwa ameshasajiliwa na Berkane, ametumika pia kwenye mashindano haya. Kwa hiyo Hawezi kucheza kwenye hatua ya robo finali.
Clatous Chota Chama hawezi kucheza. Haya, tumewatazama Simba kwenye hatua ya makundi. Wameshika katika nafasi ya pili, lakini muhimili wao mkubwa sana unaweza kumtaja ni Pape Sakho. Mechi nyingi ambazo Simba ameokota alama alikuwa anaisaidia timu kufunga. Kwanza kwa mwalimu inawezekana ikawa ni target tena kwenda naye robo finali, akimwaminisha kwamba una nafasi ya kufanya zaidi kuipeleka timu nusu finali.
Sakho nafikiri amefanya vizuri dhidi ya ASEC, dhidi ya Berkane, michezo hii miwili ya nyumbani. Lakini kuna michezo pia ambayo nafikiri tunasema ni kile ambacho Simba wanamkabidhi sasa hivi kinakuwa kikubwa kwenye mabega yake. Kwa sababu hata mechi ya Gendarmerie ukifanyia research vizuri utagundua mipira mingi ya Simba kwenye mashambulizi ilikuwa inafia sana kwa Pape Ousmane Sakho. Kwa nini? Kwa sababu wanahisi jukumu la Simba liko kwenye mabega yake. Sasa pengine hii ni mara yake ya kwanza kujikuta kwenye situation hiyo, na umri ambao yuko nayo anashindwa kuishi kwenye maisha hayo. Kwa hiyo kuna wakati anafanyaga vitu ambavyo utegemei kwa mchezaji kama yeye kufanya. Lakini anafanya kwa sababu ya hiyo demand ambayo yuko, watu wanaamini kwamba yeye ndio star player wa Simba kwa alichokifanya kwamba anaweza akawasaidia. Sasa ni kiasi cha Pablo kuitoa hiyo kwenye kichwa cha Sakho. To me ukiniambia nani ambaye anaweza akaambiwa wewe Simba inakutegemea, it's better ile jukumu kaliweka kwa Bernard Morrison kuliko Pape Ousmane Sakho. Bado mdogo. Morrison ameshapita viunzi vingi, ameshacheza ligi tofauti tofauti, amecheza Congo, amecheza Ghana, amecheza South Africa. Kwa hiyo at least ana hiyo experience, ana exposure, anajua namna kuwa mchezaji mkubwa, ameshaishi kwenye hizi hapa siasa za mpira wa Tanzania. Kwa hiyo Morrison kama kichwa kinatulia, ukimwambia Simba wewe ndio nakufanya kuwa key player, anaweza akabeba jukumu. Lakini kwa Sakho, Banda sioni kwamba wako tayari, japokuwa wana vipaji vikubwa, lakini once hiyo pressure ikija kwenye mabega yao ni kama huwa inawapunguzia ufanisi, kwa sababu wanacheza wakiwa na mawazo mengi kichwani. Kwa vitu vingi wanataka kufanya na wanajikuta havifanyi kwa usahihi. Kwa hiyo nisingeshauri kwa Pablo kudepend zaidi kwa Sakho, kwa maana ya kumtwisha mzigo mkubwa, anaweza akamfelisha, kwa sababu hatua ambayo Simba anakwenda ni hatua ya kutumia kila nafasi kwa usahihi.
Kwa jicho la uchambuzi umewatazama Simba kwa inawezekana kwa asilimia kadhaa pia umewatazama Orlando Pirates. Unaona kuna nafasi ya urahisi kwa Simba Sports Club kwenda nusu finali?
Kwanza hii hatua ni ya robo fainali, zimeingia timu 8 bora kwenye kombe la shirikisho. Maana yake ni kwamba hakuna mtu mwepesi ambaye ameingia pale. Kwa wote ambao wamepangwa pale, karata iko 50 kwa 50. Yaani huyo Berkane mwenyewe karata yake ipo 50 kwa 50 kwa Pyramids. Si unaelewa? Yaani karata ziko za 50 kwa 50 kote. Ile dabi ya Libya Al Ittihad bado iko 50-50 kote. Kwa maana yake ni kwamba Simba anatakiwa aanzie kwenye 50 zake na kuwaza anaongezaje pale zifike 51 ili ambakishe Berkane 49 yaweze kufuzu. Kwa sasa hivi wote tunasema mzani umebalance. Si kwa sababu ya rekodi historia ya Orlando, ni kwa sababu ya current performance ya Simba na Orlando kwenda kwenye hatua ya robo finali. Simba alipotokea Orlando, huyu anaweza akawa na performance nzuri zaidi kuliko huyu, lakini ilipofika robo finali, knockout game ziko mbili, ni 50-50. Hakuna mdogo pale. Wote wale wamecheza michezo 6 ama makundi na wameweza kupata matokeo. Kwa hiyo Simba bado nafasi anayo, japo haitakiwi mashabiki kuamini kwamba ni nafasi ya 60%. Waiweke 50-50 ili wampe heshima yake anayostahili Orlando, ili wasaidie pia kwenye concentration yao ya maandalizi, na naamini wakiweka hapo, wakijiandaa vizuri, wanaweza wakafanya jambo kwa maana ya kupita hapa na kwenda nusu finali.
Tuliwashuhudia msimu uliopita Kaizer Chiefs na Simba robo finali, Simba akapigwa 4 akaja hapa akashinda 3. Ile late ya Kaizer Chiefs kiubora na Orlando Pirates. Ukiangalia sasa Orlando wapo katika nafasi ya 8 kwenye ligi yao. Unaweza ukasema ni kidogo nchekea kidogo kwa Simba wanaenda kukutana naye.
Hapana. Hapana kabisa. Kwanza mwanzo niligusia hapa aina ya wachezaji ambao wanacheza Orlando na Kaizer. Kaizer ambao walicheza nao Simba kidogo ilikuwa na mpira tofauti. Nafikiri ilitokana pia na mwalimu aliokuwa naye. Hawakucheza ile entertainment football.
Lakini walikuwa wanacheza objective kwenye malengo sana. Na ndio maana uliona mpaka hatua ya finali. Sio, na walikuwa kwenye malengo sana Kaizer Chiefs. Lakini Orlando ni watu wa kuentertain, watu ambao wanapenda kucheza. Orlando na Kaizer unajua ni Soweto derby. Hiyo ni derby ya Soweto. Kwa hiyo hauwezi ukasema huyu ni mchekea. Yaani kwa mfano saizi hapa Yanga si achezi michuano ya Afrika, Kaizer Chiefs akapata mechi na Yanga, alafu ukasema kwa sababu huyu achezi labda yule na nini michuano ya kimataifa, kwa hiyo inawezekana wako wanamchekea, lakini bado haiondoi ubora wa Orlando kwa sababu tu hafanyi vizuri kwenye ligi. Na nimekwambia ana sura mbili tofauti kwenye ligi na Confederation. Orlando kwenye Confederation anatishia kweli kweli. Kwa hiyo Simba hawatakiwi kabisa. Yaani tena nilikuwa na chat na kiongozi mmoja nikamwambia acha na maneno ya mashabiki, acha na ule msimamo. Hao ni Orlando Pirates, ni wachezaji, ni kikosi ambacho kimesheheni wachezaji wazuri na wanajua thamani ya kucheza michuano mikubwa Afrika. Na bad enough ni kwamba tayari Simba mpo kwenye spotlight. Yaani Simba ni klabu ambacho timu zote kubwa zinawachukulia Simba kama threat, kama tishio. Kwa hiyo level ya maandalizi ambayo Orlando atakuwa nayo dhidi labda ya Royal Leopards sijui nani ni tofauti na atakavyomuwaza Simba. Kila mtu mkubwa saizi anamtazama Simba kama tishio. Kwa hiyo watakuja wakiwa wamejiandaa vizuri kucheza na nyie. Kwa hiyo nyie mkichukulia hivyo ligi hawafanyi vizuri, sisi tuliumana hapa na Kaizer, inaweza kuja kuwa jambo la ajabu mkajikuta mpoteza mchezo hapa Benjamin Mkapa. Ni mechi ngumu, mechi ngumu sana. Yaani kwa mashabiki wa Simba ambao wanajua mpira, baada ya draw tu kutoka, uliona hata nyuso zao, bana sasa tunapata mechi ambayo yani ni kipimo kweli kweli kwamba sasa tumekutana na mtu ambaye anaweza akatupima ubora wetu umefikia wapi. Kitu ambacho kinanifurahisha kuhusu Simba, Simba sio wanyonge, haijalishi anacheza na Ahly, haijalishi na sio mnyonge Simba. Simba anaweza kupishana na timu yoyote ile. Kwa hiyo ni mechi nzuri, unapata mtu ambaye pia na yeye anapenda kufunguka, anapenda kupishana. Kwa hiyo sitaki Simba waamini kwamba Orlando kwa sababu kwenye ligi haiko nafasi za juu basi ni timu dhaifu. No, wanatakiwa wajiandae vizuri.
Hofu kubwa, swali langu la mwisho hili, hofu kubwa kwa Simba na mashabiki wengi wa Tanzania ni kwenye eneo lao la striking. Na katika mechi ya mwisho ambayo wamecheza na Gendarmerie, kidogo Chris Kope watu akaanza kuonekana anaanza kuwapa uhai mashabiki ambao walikuwa wanaamini eneo lao limekufa. Unaamini mwalimu ni njia nyingine tena ya kumwamini Chris Kope kwenye hatua ya robo finali?
Kwanza kwa opinion yangu mimi, na mheshimu sana John Bocco, na heshimu sana alichokifanya Meddie Kagere kwa msimu iliyopita, lakini current kwa fomu ya John Bocco aliyokuwa nayo, fomu ya Meddie, option yangu kama ningekuwa mwalimu ingekuwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. Mugalu kwenye hizi mechi kubwa za maamuzi, na nitakukumbusha mchezo dhidi ya AS Vita ambao alisimama kama center striker. Mugalu ukicheza naye atakusaidia vitu vingi. Yaani Mugalu anaweza akakupa ambacho anacho Bocco, anaweza akakupa ambacho anacho Kagere. Ana height, ni mzuri kugombea mipira ya juu, ana speed kwenye kupress, lakini pia anaweza kutuliza mpira kwa maana ya kuulinda mpira kwa sekunde kadhaa. Lakini silaha yake kubwa na ya msingi ni mikimbio yake kwenye eneo la mwisho, with and without the ball. Akiwa hana mpira na hana mpira, Mugalu movement zake kwenye box ni aina ya mikimbio ambayo midfielders wote wanaenjoy akicheza pale, kwa sababu ana nguvu, ana speed. Maana yake ni kwamba center back wawili wote, namba 4 na namba 5, watamweka Mugalu kwenye eneo lao. Washama kwenye eneo lao, maana yake unamfanya namba 10 wako baki na vita na namba 6 tu. Kwa hiyo unamtengenezea mazingira ya 1v1. Unamfanya winga wako baki na mazingira ya moja kwa moja na beki pembeni. Hakuna msaada. Kwa hiyo hawa wachezaji watatu wanaochezaga katika mfumo wa Simba 4-2-3-1, hawa watatu, winga wa kulia namba 10 na winga wa kushoto, akicheza Mugalu utaona wanaenjoy kwa sababu Mugalu atafanya mpinzani asiweze kutoa msaada. Kwa hiyo ni Sako against beki, Morrison against beki, Bwai against beki, ni mtu mmoja na mpinzani mmoja. Lakini ukiwa na striker ambaye anawafanya mabeki wawili wawe comfortable, maana yake ni kwamba beki mmoja anakuwa na urahisi wa kwenda kutengeneza mazingira ya 2 against 1 dhidi ya winga wenu. Kwa hiyo binafsi pia ningeenda na option ya Chris Mugalu. Kuto kufunga kwa muda mrefu inamkuta kila mchezaji duniani. Even the best Player in the world, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, wanapitia kwenye ukame wa kutokufunga. Kwa hiyo anaweza asifunge lakini akawa na impact kubwa kwenye mfumo wako. Hata mashabiki wa Simba kama unawafuatilia deep kabisa, kinachowatia mashaka kwa Mugalu ni fitness yake, sio quality. Wana mashaka na fitness, utimamu wake wa mwili wa Mugalu amepona sawa sawa, na iko kili kwenye maana ya kuwa kwenye ubora, nobody anaweza akadoubt. Kwa hiyo akiwa fit ni chaguo sahihi sana kwa Simba dhidi ya Orlando Pirates.
Chaguo sahihi kwa Simba kwenye eneo lenu la ushambuliaji ni Chris Kope Mugalu, haswa katika hatua ya mtoano ambao mnakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha Orlando Pirates kwenye robo fainali. Wa Tanzania, wana Afrika Mashariki na Kati wote wanatamani kuiona Simba ikienda nusu fainali. Mwisho kabisa kabisa, ALLY Kamwe, kwa mafanikio ya miaka 4 ya Simba kwenye Champions League, hatujawashuhudia wakienda nusu fainali. Yaani watu wengi wanatamani waende nusu fainali hata fainali. Unaona akipita na Orlando Pirates kuna nafasi ya asilimia ngapi kuutwaa ubingwa wa shirikisho?
Ubingwa ni safari ndefu kidogo, na hata mimi nawapenda viongozi wa Simba. Target zao ambazo huwa wanaziweka mwanzo wa msimu ni target ambazo zina uhalisia. Wali target hata kwa Pablo kwamba sisi tufike group stage. Kama unasikia viongozi wa Simba, target tufike group stage. Alafu wakishavuka group stage, hiyo ni bonus. Lakini hujawahi kusikia viongozi wa Simba wakatengeneza pressure kwa wachezaji au kwa kocha kwamba mwaka huu tunautaka ubingwa. Wanajua kwenye uhalisia kuna vitu vingi vitakuwa haviko sawa. Kwa hiyo wanakwenda taratibu kwamba sasa hivi tuzoee kucheza group stage, tukishazoea group stage, tumeshakwenda robo finali mara mbili, tujaribu hii ya tatu. Ina maana tunapocheza ya kwanza, ya pili, ya tatu, tuna learn kwamba okay, kufuzu hatua ya makundi kwa robo finali ni jambo moja, lakini robo finali kwa nusu finali ni jambo tofauti kabisa. Kwa hiyo kwenye logistic, kwenye mipango ya uwanjani, nje, tayari una vitu unajifunza. Sasa kama haujaweza kujifunza kutoka hatua hii kwenda hatua inayofuatia, itakuwa jambo la ajabu kwenye mpira kiongozi ukasimama au tunataka ubingwa, itakuwa ni bonus, kwa sababu football inaweza kuleta matokeo ya kushangaza. Lakini kwa maana ya mipango, nawapongeza viongozi wa Simba, wana target vitu vyenye uhalisia. Hata baada hii sasa hivi tumeenda robo finali, lakini wao wanajua hii ni bonus kwao, kwa sababu target namba moja ya kucheza group stage wamesha achieve, wamekwenda kwenye bonus yao ya robo finali. Ikitokea wamepita hapo, nusu finali ni bonus nyingine zaidi. Ndio maana sasa hizi wao, sasa hizi Simba ukasikia wao ndio wanawaambia Orlando wana pressure, sijui Berkane, sababu sisi tusha achieve tunachokitaka. Ina maana kwenye hatua zinazofuata sisi tunakwenda kuenjoy game. Kwa hiyo kama una uwezo tufunge, ila kama hauna sisi tutakushangaza, tutapita. Lakini malengo yetu ya msingi tumeshafanikisha. Kwa hiyo Simba bado wapo kwenye malengo yao. Hizi hatua za robo, nusu na kuchukua ubingwa ni hatua za kwenda taratibu kidogo, kwa sababu zimeshawashiva. Mfano Pyramids alikuwa na hela lakini alishindwa kutoa ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo sometimes sio tu hela, sio tu best players, kwa sababu even Pyramids alikuwa na best players, ameshindwa kutoa ubingwa. Kwa hiyo inahitaji kidogo hatua na kujifunza vitu vingi hadi kufikia hatua ya kuwa bingwa wa Afrika. Kwa hiyo Simba yupo kwenye huo mchakato wa kujifunza hivyo vitu na kuanza kufikiria ubingwa. That's why hata rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji aliweka target ya miaka 5 kwamba ndani ya miaka 5 Simba inaweza kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa nini? Kwa sababu tayari wameshajifunza kwenye group stage, alafu wanakwenda kwenye robo finali mwaka wa tatu. Kwa hiyo wakijifunza hapa, maana yake ni kwamba it's easy wao baada ya miaka 5 kujua nini kinahitajika kwa timu kuwa nacho, uongozi kuwa nacho kuweza kuwa bingwa wa Afrika. Kwa hiyo wameweka target ambayo ina uhalisia, na sasa hivi it's true mwenye pressure ni Orlando kwa sababu yeye ana historia ya kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo pengine ana pressure kubwa kuliko Simba. Pressure ya Simba haifanani na Berkane, haifanani labda na Mazembe. No, pressure ya Simba sasa hizi wao ni kuenjoy game yao, na ndio moment ambayo Simba watawakumbusha hawa kina Sakho, kina Banda kwamba tulikuwa naye Louis Miquissone hapa, alifanya vizuri kwenye hatua kama hizi ambazo ni kubwa, taifa dunia itawatazama. Who knows, pengine mkajikuta mmepata timu kubwa zaidi, mkabadilisha pia na maisha yenu. Kwa hiyo bado Simba yupo ndani ya malengo ambayo alijiwekea.
Yes, so dakta mtazamaji wa Bona TV, nilikuwepo hapa na mchambuzi nguri wa masuala ya michezo, lakini kuna muda namtazama hata burudani pia anaweza akaichambua. ALLY Kamwe, tukiongelea draw ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tumefika mwisho, lakini cha msingi zaidi na kukumbusha kila siku usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote matamu na madhuri ambayo unayapata ndani ya Bona TV. Nyuma ya kamera alikuwepo ni Badman G's.